Ni SK Vlog Africa. Asante kwa kufuatilia taarifa zetu. Please subscribe. Naam, mwana SK Vlog Africa, kama ilivyoada tunakujuza mambo kadha wa kadha ambayo yanakuwa yanaendelea kote barani Afrika. Na tukisalia huko nchini Kenya, mwenzangu Samuel Musita amenipa taarifa kwamba sasa ni rasmi Rais Uhuru Kenyatta ataapishwa tarehe 28 mwezi huu. Mahakama ya upeo nchini Kenya imeamua kuwa kuchaguliwa kwake ni halali. Taarifa zaidi ni kama hivi ambavyo Samuel Musita kutoka huko nchini Kenya amezungumza na baadhi ya raia wa nchi hiyo ambao wameonekana wakipita katika mitaa mbalimbali na kushangilia kufuatia kile ambacho mahakama imekisema.
Ee Mwenyezi Mungu, tunakuomba kwa heshima kubwa, wakati huu sisi kama Wakenya twaenda katika uchaguzi mkuu, utupe amani, wananchi waweze wapiga kura yao kwa haki, na sisi viongozi tusiwapiganishe wananchi wa Jamhuri ya Kenya. Tuweke amani, Wakenya wapate haki yao kupitia kura ambazo watapiga.
The 26th of October, as you have seen us through many, many, many other difficulties in the past. And that after the 26th, that Kenya and her democracy shall emerge stronger, more vibrant, that we shall be able to continue to engage despite our political differences in peace, because that is the spirit of democracy. And that even after the 26th, and in the words of our national anthem, that all of us will arise and come together in common bond united to build this our nation together. Mungu tuongoze, Mungu tupe amani.
Ninashukuru sana kwa siku ya leo kulingana na vile Maraga ameweza kuamua kesi. Ameamua vizuri, na kando na kuamua amesaidia mwananchi wa Kenya yote mahali yuko, na hajasaidia tu wa Kikuyu peke yake, amesaidia watu wote wa Kenya, kabila zote za Kenya. Ile kitu tulikuwa tumefinyika nayo ni biashara, hakukukuwa na pesa sababu ya hii maandamano ya NASA, na hakukukuwa na kazi ilikuwa inaendelea, na watu walikuwa wanahofia kufanya mabiashara zao sababu ya maandamano ya kuchoma magari, kuchoma vitu za watu, kuua watu, na watu wakaanza kuuana ovyo ovyo. Kwa hivyo ile kitu mimi nilikuwa nasema ni kwamba watu wa NASA na watu wa kabila zote za Kenya saa hizi mahali tumefika, tuheshimiane, watu wasichome magari za watu, watu wasiumizane, watu wasiuane, tukue kama mandugu na biashara tuendelee biashara, na usiangalie huyu ni Mjaluo ama huyu ni Mkamba ama huyu ni Mluhya. Fanya kazi na yeye kulingana na vile tulikuwa kabla ya siasa hazijakuja. Tulikuwa mandugu, tulikuwa hatujui huyu ni Mjaluo ama huyu ni Mkamba. Kwa hivyo kwa saa hii tunaomba watu wote warudi kwa maombi, waombe Mwenyezi Mungu na wasameane.
Mimi naitwa Nyambura Mboro ama Ses, Treasurer wa Rembo na Uhuru. Campaign tumefanya na we are so happy. Hii ni a win for Kenyans, a win for young people. At least sasa tuko na opportunity ya kufanya businesses and for young people and Kenya as whole. Thank you.
Mimi ni mwanafunzi wa University of Nairobi. Nilikuwa nimekuja hapa Supreme Court kwa hii kesi ilikuwa imewekwa na opposition kuhusu Kuhusu ushindi wa Uhuru Kenyatta wa tarehe 8 na ile alifanya tarehe 26 after kurudia uchaguzi. Tulikuwa hapa tumekuja kujiangalilia, tumefurahia huo uchaguzi umekuwa upheld, ushindi wetu umekuwa upheld. Sasa tunaambia, tunatuma ujumbe kwa opposition wajaribu ku respect the institutions. Juu institution Supreme Court imesema Uhuru alishinda legally, na hao sasa wakubali na waweke amani.
Zaidi, SK Vlog Africa itaendelea kujuza nini hasa ambacho kinaendelea nchini humo. Hii ni SK Vlog Africa. Asante kwa kufuatilia taarifa zetu. Please subscribe.